T.R.Msigwa au kiurefu Twalibu Ramadhani Msigwa. Kiufupi tunatumia T.R.Msigwa. Ni mtu wa tafiti wa magonjwa ya binadamu kupitia mali asili yetu, kwa maana tiba asili. Yani dawa ambazo haziendani na chemical, ni dawa ambazo ziko kwenye uasili wake. Lakini nimebobea hasa au nimefanya hasa research pana zaidi takriban miaka 17 kwenye swala la VVU. Lakini tumeona mambo mengi katika research. Tulikuwa tunajaribu kukusanya taarifa ya muhusika, anasumbuliwa na vitu gani na uelewa wake ukoje, na tunawezaje kumsaidia ili aweze kutoka kwenye changamoto aliyokuwa nazo na aweze kuwa katika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kiufupi, naitwa T.R.Msigwa. Kliniki yetu inatambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa taratibu za taifa letu la Tanzania. Naam, sister.
Sasa kwa dokta, tumeona kwamba wewe ni tabibu wa tiba asilia na lengo letu hapa tunaegemea sana katika kuongelea afya ya kinywa na meno. Labda sasa wewe kama mtabibu wa tiba asilia unafikiria labda ni kwa nini mtu anapata tatizo hili la afya ya kinywa na meno?
Ninachokiona mimi katika wakati nafanya tafiti zangu, tatizo kubwa lilikuwa ni uelewa. Tatizo kubwa ni uelewa, lakini tatizo kubwa ni mazingira. Kwa lugha fupi unaweza kusema elimu sio rafiki. Unatakiwa kuchukua hatua madhubuti ya kujisafisha kila unapoamka, lakini kila baada ya chakula. Kwa sababu vyakula tunavyokula kuna baadhi ya vitu vinabaki katika meno yetu. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua madhubuti ya kujisafisha. Lakini madhara yake ni makubwa zaidi kama hakuchukua hatua hizo. Inaweza ikaleta tatizo la fizi, lakini vile vile inaweza ikaleta tatizo la kuanza kutoka damu, lakini vile vile inaweza ikaleta tatizo la kuharibika kwa meno. Kwa hiyo meno yanakuwa sio rafiki. Kwa hiyo katika tafiti yangu nimekutana na watu wameng'oa meno mengi sana kwa sababu tu ya kukosa ufumbuzi stahiki kutokana na changamoto hizo ambazo wao walikuwa nazo. Kwa hiyo tumeona namna gani dawa yetu ukiswakia hali ya fizi zile zinaimarika na madhara kwenye meno yanaondoka. Kwa hiyo elimu kwenye swala hilo ni hafifu zaidi kwa mtazamo wangu kutokana na watu niliokuwa nakutana nao. Naam.
Sasa ni matibabu gani sasa ya mtu mwenye tatizo la afya ya kinywa na meno?
Kwa upande wangu mimi, kutokana na ninavyoona na nilivyowasaidia watu, ni kutumia dawa ya 4A9. Dawa ya 4A9 unaiweka kwenye mswaki, unaswakia, inakwenda kuondoa bakteria na madhara katika fizi na hatimaye meno yanakuwa yako imara na unaendelea kuishi ukiwa unatoa harufu nzuri mdomoni na kila kitu kinakuwa vizuri.
Dokta, umepokea pengine labda wagonjwa wanaosumbuliwa na afya ya kinywa na meno, labda ni wagonjwa wa aina gani ambao wameweza kukufikia, labda walioshindikana sana au hapo ni wagonjwa wa aina gani ambao umewapokea wewe?
Unajua, wakati sisi tunakusanya maoni ya watu ambao tumewahudumia, tunajaribu kuuliza historia yao, na historia mtu anakueleza changamoto ambazo yeye kapitia. Mojawapo ni watu wenye tatizo la afya ya meno, lakini wengi sana ambao nimekutana nao ni watu wa aina mbili. Moja ni watu wenye umri mkubwa kuanzia 40 kwenda mbele, lakini watu wengine ni watoto kuanzia miaka 15 kushuka chini. Hawa wamekuwa na changamoto sana ya tatizo la meno, ni kwa sababu huenda ni ya kurithi, historia yao kurithi. Lakini kikubwa hasa zaidi nilichokiona mimi ni taaluma tu kuwa ndogo, na kutokana na mzunguruko wa maisha anakuwa ni ngumu sana kupata nafasi ya kuweza kujihudumia vizuri zaidi.
Kadiri ya hao watu waliokufikia, labda walikuwa wameshapata matibabu pengine ya
Wengi wameng'olewa. Tatizo tuna, na hii ndio faida ya tiba asili. Kama taifa litatizama Tiba asili kwa jicho pana, wanaweza tukapata mafanikio makubwa sana, kwa sababu njia ni ile ambayo inayotumika katika mfumo wa kimagharibi, kwa maana lazima watoe au wajue nini namna ya kufanya, kusafisha au kurekebisha kwa namna hiyo. Lakini kuna njia zingine ni rahisi na ni bora zaidi ambazo ni za kutumia tiba asili ambazo zina faida kubwa sana katika maisha, ambayo huwezi kung'oa. Maana unapong'oa maanake umepunguza kifaa kimoja au umepunguza jino moja ambalo lina msaada katika maisha ya mtu. Lakini ukitumia njia nyingine maana yake hung'oi, meno yako yatabaki kuwa salama na hali yako itaimarika. Kwa hiyo tunapoendelea kukopi utaratibu wa watu wengine, tunakuwa na madhara makubwa sana. Inatulazimu tununue meno ya bandia, inatulazimu tuwe na vitu ambavyo kwa kweli havistahiki. Kwa hiyo tiba asili inamfanya mtu aendelee kuwa katika uasili wake na akiwa vizuri zaidi kuliko kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna mivutano ya kifikra, lakini kuna mivutano ya kibiashara, lakini kutosimama katika asili yetu, hili ni tatizo kubwa katika bara la Afrika.
Sasa labda jamii ina mwamko gani sasa katika hili?
Mwamko ni mdogo sana. Mwamko ni mdogo sana kwa sababu kwenye tiba asili hakuna uwekezaji wa kutosha, hakuna elimu ya kutosha. Kwa hiyo mtu kwanza wamejenga tabia kwa mtu akiwa kwenye tiba asili anaonekana kusoma, anaonekana anafanya vitu vya kizamani kutokana na desturi au na tabia iliyozoeleka. Kwa sasa hivi kuna afadhali kidogo, na mimi napenda kuipongeza serikali kwa kuzisajili dawa na kuzitambua na kuonesha kuna wajibu sasa kuzitambua na kuzitumia kuwa ni msaada katika taifa. Kwa hiyo serikali ikiweka nguvu ya kutosha, tunakuwa hatuna haja ya kuhangaika kutafuta msaada wa kimatibabu katika njia ya kisayansi zaidi. Ni sawasawa na mtu unacheza mpira anaotumia miguu miwili ni mchezaji mzuri zaidi kuliko anayetumia mguu mmoja, kwa sababu anaweza kuwa na hali yote ile, kupambana hali yote ile. Kwa hiyo unapotumia dawa ya asili, kwa mfano mtu mwingine hapendi kung'oa jino, na unapong'oa jino unaweza kuleta madhara ya jicho, unaweza kuleta madhara katika mishipa ya fahamu, kuna madhara mengi ambayo unaweza kujitokeza. Lakini unapotumia dawa ya asili ambayo inaweza ikakufanya ukabaki vile vile, unanusuru kwanza gharama, lakini vile vile mishipa yako au uhalisia wako unabaki uko salama zaidi.
Hapo umeongelea kitu mwamko mdogo katika jamii, kwamba jamii ina mwamko mdogo katika kutumia tiba asilia. Sasa hapo kwenye huo mwitikio mdogo, labda wito wako ni upi?
Ndio kama nyinyi mnavyofanya, mnafanya vizuri sana, mnajaribu kuinua tiba asili, mnajaribu kuonesha umuhimu wa tiba asili. Kwa hiyo kama ni chombo cha habari, ni moja ya kazi nzuri ambayo mnaifanya la kujaribu kuitafuta na kusikiliza na kuieneza. Kwa mfano ikiruka watu wataona na watasikia. Ni umechukua wajibu wako kama Mtanzania kuonekana unaisaidia asili yako ili watu wengine waijue zaidi na waelimike zaidi. Kwa hiyo ni kutumia wanahabari au vyombo vya habari kupeleka taarifa duniani kuwa inawezekana kutumia miti yetu kuhakikisha kinywa na kila kitu kikawa kizuri na maisha yakaendelea.
Sasa labda hapo kwa kusema hivyo kwamba watu wasiende kwenye hospitali za kawaida ama
Hapana, hapana, kuna mtu anaweza akashindwa kuelewa. Hospitali ni utaratibu wa kimagharibi ambao sio asili ya elimu yetu. Ni elimu ambayo ni nyingine, sio ya elimu yetu, lakini inatumika kutusaidia sisi ambao ni watu wote wenye matatizo. Ninachokizungumza mimi au ninachokimaanisha mimi, tunaweza tukarahisisha matibabu na tunaweza tukaondoa au tukatumia njia mbadala ya matibabu haya na yote yakaenda vizuri zaidi. Yaani tuthamini asili yetu, lakini vile vile tutizame kwa jicho lingine. Yaani uwe na uchaguzi. Kuna mtu anaweza akaamua kuchagua kutumia tiba asili na kuna mtu anaweza akaamua kuchagua tiba ya kimagharibi au kwa maana ya tiba ya kisayansi. Lakini mnachokifanya nyie ni kuwaelimisha. Hata wazungu sasa hivi leo ukitizama WHO wanatoa taarifa ni 80% watu wanatumia tiba asili. Kwa ina maana sasa watu wanarudi kule kule ambapo walipakataa, wanarudi. Kwa hiyo duniani bado 20% tu ambazo hazitumiki kwenye tiba asili. Kwa hiyo watu wanajitahidi kwenda mbele ili kuona tunawezaje kuondoa, kwa sababu unaweza ukatumia dawa kwa mfano ya moyo ikawa na madhara makubwa au ikawa ni endelevu.
Sawa. Kwa mfano sisi tumefanya research ya kuwasaidia watu ambao gharama ya moyo kuweka betri ni milioni 26. Kuna watu wako Sumbawanga, kuna watu wako Kigoma, kuna watu wako sijui wapi, hajafika miaka 50 hajapata milioni 20 katika historia ya maisha yake, kutokana na kazi yake ni ya kilimo na kilimo chake si hicho. Kwa hiyo hawezi kupata hiyo pesa, kapata changamoto ya moyo. Sayansi hapa itamuhitaji alipe zile pesa ili awekewe betri, lakini tiba asili inaweza ikamsaidia mtu huyu akapata nafuu. Kwa mfano sisi tunawatibu watu wa moyo ambao watakiwa kuweka betri, haifiki gharama 600,000. Kwa hiyo elimu hii ikiwa wazi, maana yake utawasaidia wenye kipato cha chini ambao walitamani labda kutibiwa kwa tiba ya kisayansi, lakini mfuko wao hauwaruhusu. Atapata tiba hiyo au nafuu hiyo kwenye tiba ambayo si ya kisayansi na maisha yake yakaendelea.
Kwa hiyo kuna wagonjwa wa tiba ya afya na kinywa na meno ambao wameshafika kwako ukawahudumia na wakapata matokeo chanya.
Mazuri zaidi. Ukienda kwenye YouTube ukiandika ushuhuda wa dawa ya 4A9 utaona watu ambao walikuwa hawawezi hata kula nyama, meno wameng'oa, wamepata mafanikio, sasa hivi wanaendelea. Ina maana wangelijua kabla ya hapo meno yao yangekuwa yametimia, kwa hiyo wangekuwa raha kucheka bila wasiwasi yote ule.
Sawa.